Sura gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma kila Ijumaa?
Sura Kahf.
Mwanamke yupi atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hadhrati Fatima.
Nitajie jina la kalenda ya Kiislamu.
Hijra.
Hijria.
Hijria.
Nabii yupi alikuwa anataka kumwona Mwenyezi Mungu kwa macho?
Nabii Musa.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tunafanya kambi ya malezi Mlimani Sita. Na muomba huyu kijana ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea katika tawi la Kisesa.
Nani atapiga tarumbeta siku ya Kiyama?
Malaika Israfil.
Maamkizi ya Kiislamu ni nini?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nini maana ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh?
Amani, rehema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu.
Mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwaje?
Muharram.
Mwezi wa pili wa Kiislamu unaitwaje?
Safar.
Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaitwaje?
Rabiul Awwal.
Mwezi wa nne wa Kiislamu unaitwaje?
Rabiul Akhir.
Mwezi wa tano wa Kiislamu unaitwaje?
Jumada al-Ula.
Mwezi wa sita wa Kiislamu unaitwaje?
Jumada al-Akhira.
Mwezi wa saba wa Kiislamu unaitwaje?
Rajabu.
Mwezi wa nane wa Kiislamu unaitwaje?
Shaaban.
Mwezi wa tisa wa Kiislamu unaitwaje?
Ramadhani.
Mwezi wa 10 wa Kiislamu unaitwaje?
Shawwal.
Mwezi wa 11 wa Kiislamu unaitwaje?
Dhulqa'da.
Mwezi wa 12 wa Kiislamu unaitwaje?
Dhulhijja.
Kabla ya sala Muislamu anatakiwa kufanya nini?
Anatakiwa achukue udhu.
Sura gani ya Quran tukufu ina jina la mwanamke?
Sura Maryam.
Nchi gani imetajwa katika Quran tukufu?
Misri.
Sura ipi ya Quran tukufu ni ndefu ndani ya Quran?
Sura Al-Baqara.
Masjid Nabawi uko katika mji gani?
Mjini Madina.
Sura gani inasomwa katika kila raka?
Sura Al-Fatiha.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Nabii Ibrahim.
Nabii gani alitupwa kwenye mto na mama yake mzazi?
Nabii Musa alayhi salam.
Maneno gani Muislamu anatakiwa atamke kabla ya kuanza kazi?
Bismillah.
Katika vita gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa?
Uhudi.
Fimbo ya Musa ilikuwa inageuka kuwa kiumbe gani?
Nyoka.
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hazrat Ismail na mama yake.
Zamzam.
Ayatul Kursi ipo katika sura ipi?
Sura Al-Baqara aya 200, aya 256.
Waislamu wanasherekea Idi gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Idul Fitr.
Waislamu wanachinja wanyama katika Idi gani?
Idul Adha.
Taja jina la usiku ambao ufunuo wa kwanza wa Qur'ani tukufu ulianza.
Lailatul Qadr.
Sura ipi ndani ya Qur'an tukufu inaitwa sura ya Tauhidi?
Sura Al-Ikhlas.
Aya ndefu ya Qur'an tukufu imeandikwa wapi?
Suratul Baqara aya Sura Al-Baqara aya 284.
Sura ipi ni ya kwanza ndani ya juzu ya mwisho ya Qur'an tukufu?
Sura An-Naba.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kusoma sura gani kabla ya kulala?
Sura Al-Mulk au sura tatu za mwisho.
Nabii yupi alikuwa anahubiri katika kaumu yake kwa kutumia usafiri wa ngamia?
Nabii Saleh.
Watu wa Nabii Swale wanaitwa kwa jina gani katika Qur'ani?
Watu wa Thamudi.
Jina la mama yake Nabii Ismail.
Hadhrat Hajar.
Jina la mama yake Nabii Isahaka.
Hadhrat Sara.
Hazrat Sara na Hazrat Hajra walikuwa nani?
Walikuwa wake wa Mtume, walikuwa wake wa Hadhrat Ibrahim.
Nabii gani alikuwa mfalme wakati wake?
Nabii Suleiman na baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka ya mwisho.
Mkuu wa malaika anaitwa nani?
Jibril.
Kabla ya Kaabatullah Waislamu walikuwa wanaswali kuelekea wapi?
Baitul Muqaddas
Mwenyezi Mungu,
Baitul Muqaddas iliyoko Palestina.
Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe gani mwanzoni?
Samaki.
Dhambi kubwa ni dhambi gani?
Ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote.
Sala zipi hazina adhana?
Sala ya tahajudi, sala ya Idi na sala ya jeneza.
Sala zipi haisomwi kama?
Sala ya tahajudi, sala za sunna, sala za jeneza, sala ya Idi.
Sura gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma kila Ijumaa?
Sura Kahfi.
Mwanamke yupi atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hadhrati Fatima.
Nitajie jina la kalenda ya Kiislamu.
Hijra.
Hijria.
Hijria.
Nabii yupi alikuwa anataka kumwona Mwenyezi Mungu kwa macho?
Nabii Musa.
Ni ipi sababu kubwa inayowapeleka watu katika Jahannam?
Kutumia ulimi vibaya, ni kuongea maneno mabaya.
Sala ipi haina sajida?
Sala ya jeneza,
Kwa nini sala ya jeneza haina sajida?
sababu maiti huwekwa mbele.
Zambi gani huunguza matendo mema?
Husda.
Ihram ni nini?
Ihram ni shuka nyeupe zinazovaliwa wakati wa kuhiji au umra.
Mambo gani Quran tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tutaulizwa kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam.
Khalimullah,
Kalimullah maana yake nini?
anayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hazrat Ibrahim.
Khalilullah,
Maana ya Khalilullah.
rafiki wa Allah.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nini maana ya Habibullah?
kipenzi cha Allah,
Kwa nini Quran tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Walijifunza kwa kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kuwa kwa ajili ya hiji mbali na tarehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umra.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura ipi?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi salatu wasallam.
Hazrat Shuaib alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Katika mji wa Madiani.
Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Adi?
Nabii Hudi.
Ushindi wa vita vya Khaibari ulipatikana kwa sababu ya nani?
Hadhrati Ali radhiallahu anhu,
Hazrat Fatma radhiallahu anha alikuwa nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hadhrati Yakubu radhiallahu anhu.
Taja jina la babu yake Hazrat Yusuf.
Hadhrati Isiaka.
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hadhrati Yusufu.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama na baba?
Mmoja.
Taja jina la ndugu yake wa Nabii Yusuf alayhi salam wa baba wa mmoja na mama mmoja.
Binyamin.
Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri?
Mji wa Madiani.
Taja jina la nduguye Hazrat Musa aliyekuwa nabii.
Hadhrati Haruni.
Taja jina la nabii ambaye mke wake na mwanaye hawakuamini.
Hadhrati Nuhu.
Allah mtukufu alimuagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Atengeneze safina, yaani meli kubwa.
Kitabu gani inaitwa sahihi baada ya Quran tukufu?
Sahihi Bukhari.
Dhambi gani inapeleka mpaka shetani inaitwa shetani?
Kiburi.
Watu wanatumia hela kwa ubadhirifu na hovyo, wenye hela, lakini Mungu anawahitaje?
Ndugu wa shetani.
Ahlul Bait ni nani?
Walioishi nyumbani kwa Mtume kama wake zake na kadhalika.
Saifullah ni lakabu ya nani?
Hadhrati Khalid radhiallahu anhu.
Saifullah maana yake nini?
Upanga wa Allah.
Ushindi wa Maka ulitokea mwaka gani?
20 Ramadhani 8 Hijria,
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hija?
mwaka wa 10 ya Hijria.
Ruhul Amin ni lakabu ya nani?
Malaika Jibril,
Maana ya Ruhul Amin?
msiri wa habari zote za kiroho.
Taja jina la sahaba wa kwanza aliyezikwa katika Jannatul Baqi.
Hadhrati Othman bin Maz'un.
Itikaf ni nini?
Itikafu ni kukaa msikitini siku kadha kwa ajili ya kufanya ibada.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa kwenye itikafu siku ngapi?
Siku 10 za mwisho za Ramadhani, usiku wa heshima.
Nini maana ya Lailatul Qadri? Nani hapaswi kufunga saumu ya Ramadhani?
Wagonjwa, wasafiri, wazee wadhaifu na watoto.
Je, mwanamke mjamzito au anayenyonyesha mtoto wake anatakiwa afunge saumu?
Hapana, naye anahesabiwa kama mgonjwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Tende.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Mara tano.
Lailatul Qadri inapatikana katika siku gani?
Usiku mmoja ulio wa witri unaopatikana katika 10 la mwisho wa Ramadhani.
Nani alisema Lailatul Qadr ina heshima zaidi kuliko miezi 1000?
Allah mtukufu.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.